Hakika hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa ila Mungu wa mama mwanzilishi. Haleluya! Wacha tumtukuze, maana uzima tumepewa. Yesu ni wangu wa uzima na milele. Anatupatia uzima, anatupatia uhai, hatulipii, ni bure bilashi. Tukuza Mungu. Kama unaweza kuweka vigelegele, weka vigelegele kwa Yesu. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Asipige kidogo. Jamani, utampata wapi huyu Yesu? Yesu ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wa Mungu, mwanawe Mungu wa mama mwanzilishi, yeye pekee. Kula mziki wa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu na uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, ananipenda na uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, ananipenda na uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, ananijali ana uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, ananijali ana uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ana uzima.
Wa milele, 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 wa milele.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Cheza, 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 cheza Yesu, maana amekupatia uzima wake wa bure. Kama unaweza kutembea, tembea, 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 tembea. Ni uzima huo umekirimiwa. Tembea, tembea, tembea kwa Yesu. Hey, unanyakua baraka zako. Makofi, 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 makofi. Achilia kigelegele kwa Yesu. Wewe, wewe Yesu, wewe, wewe Yesu,
Kila tendo baya hukumu yake anasema haiji haraka.
Every evil act, its condemnation. He says it's not executed easily.
Hata anayeifanya kwa vile haoni madhara, hata yafanana anafanya mema naye.
One doing, because he doesn't see any harm, he'll sound to be doing good.
Haleluya!
Hallelujah.
Na shetani hudanganya mtu namna hii,
And the devil lies one this way.
lakini Mungu hana upendeleo.
But God is no respecter of person.
Haleluya!
Hallelujah.
Hana upendeleo.
He's no respecter of persons.
Alitupa njia,
He gave us the way.
ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini na kuombea.
Confess your faults to each other and pray for one another.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One who covers his sins will never prosper. But him who confesseth and forsaketh shall get the mercy.
Ndio Yesu alitoka juu kuja chini ya jua kuokoa wanadamu na dhambi zao.
That's why Jesus came from heaven under the sun to save human beings from their sins.
Lakini shetani hufanya moyo wa mtu mgumu.
But the devil will make your heart to be stiff.
Wana ujasiri katika mabaya, maana hukumu haijaja.
They are courageous in evil because condemnation is not easy.
Hata yafanana wanayoyafanya, si kitu.
Sounds whatever they are doing, it's nothing.
Hakuna kisicho na hukumu yake.
There's nothing without its condemnation.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
What one sows is what he'll reap.
Ukipanda ya mwilini utavuna ya mwilini, na ukipanda ya rohoni utavuna ya rohoni.
When you sow the flesh, you will reap corruption. And when you sow the spirit, you will reap of the spirit.
Maana Mungu hana upendeleo, hana upendeleo kwa Myahudi, kwa Myunani, yeye ni Bwana wa wote, tena tajiri kwa wote wamwitao.
Because God is no respecter of persons. He is no respecter of persons. To the Jew or the Greek, he is the Lord unto all, and again rich unto all that call upon him.
Kwa hivyo ukiwa humu usikate tamaa, maana hujafikia mema, maana hujakuwa na maendeleo yale.
So when you're here, don't despair because you haven't attained good things, because you've not had any development in life.
Mwamini Bwana Yesu, yeye ni Bwana kwa wote wamwitao, hana upendeleo.
Believe in the Lord Jesus. He is the Lord unto all who call upon him. He is no respecter of persons.
Haleluya kabisa, hana upendeleo.
Hallelujah. Truly. He is no respecter of persons.
Yeye si dhalimu hata asahau kazi ya mtu.
He is not unjust to forget somebody's work.
Basi una kazi gani ambayo Bwana hawezi kuisahau?
Now, what work do you have that the Lord can't forget?
Kornelio akawa na kazi ya kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima, ya kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima, ya kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima, mpaka kazi hiyo ikawa uvumba, ikafika kwa Mungu.
Cornelius had this work to give people alms and paying unto God perpetually. Giving people alms and paying to God forever. Giving people alms and paying to God forever. Till that work was incense and go to God.
Uwe na kazi, uwe na kazi kwa unyonge wako, uwe na kazi,
Have a work to do. Have the work to do. With the weakness you have, should have some work to do.
kazi ya kupenda ndugu, kazi ya kutokushiriki manunguniko, kazi ya kutoshiriki chuki.
The work to love brethren. The work not to partake in murmuring. The work not to partake in hatred.
Lakini wewe mara vikundi vya chuki uko humo, mara vikao vya masengenyo uko humo, mara vikao hawa si wa kwetu uko humo.
But at times in gossip clubs you are there. At times in groups of discord you are there. At times in groups of this doesn't belong to a place, you are there.
Utapoteza agano lako Mungu alilokuahidia chini ya jua.
You will lose the covenant God promised for you under the sun.
Maana kila mwanadamu chini ya jua Mungu anarudi mapu yake ya kufikia mema.
Because everyone being under the sun, God has his roadmap for him to attain good things.
Maana anasema katika Yeremia 29:11, na wawazia mema muwe na tumaini siku za mwisho.
Because he says in Jeremiah 29:11, I'm thinking well of you, that you have an expected end.
Kila mmoja Mungu anakuwazia mema.
Everybody, God is thinking good of you.
Utaharibu kwa kutokuamini, utaharibu kwa kutokuenenda katika njia za Bwana, lakini umwamini yeye na utembee katika njia zake.
You will spoil for your disbelief. You will spoil for not going by the ways of the Lord, but to believe in him and you walk in his ways.
Ni Bwana kwa wote, ni tajiri kwa wote, hana upendeleo.
He's the Lord unto all and rich unto all. He is no respect of person.
Usikate tamaa, maana hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Yeye alikuitia mema.
He called you for good things.
Kila mmoja aliitiwa mema.
Everybody was called for good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia kuitwa na